Mambo mzima?
Poa, vipi? Mzima, sijui wewe.
Naona umekuja kwa majirani zako.
Yeah, mi kwanza ni mwanamichezo. Mwanamichezo sote unaangalia nani anafanya nini na nani anafanya nini. Kikubwa tu ni kwamba mpira unachezwa na ni ndani ya Tanzania hii hii. Yeah.
Nikaambiwa na Baby Mary umekuja kuchora logistic za namna ambavyo itakuwa katika matamasha yenu ya Simba Day, yani mtashangilia vipi, wadada mvaaje? Ni kweli ama ni uongo?
Hakuna kitu kama hicho. Mimi kwanza nimekuja kuangalia mpira, nimekuja kuangalia burudani kwa sababu vilabu vingi vimetoka nje ya nchi vinakuja kushiriki hapa Tanzania katika kombe la Kagame. Kwa hiyo nimekuja kuangalia vitu tofauti tofauti ambavyo vinafanyika katika mpira, kwa sababu siku zote naangaliaga ligi ya ndani, ligi zingine naangalia kwenye TV, lakini leo unapokuja unaona live, una enjoy pia, unaangalia fulani anafanya. Tulikuwa na mchezaji wetu alioondoka Simba, Juuko Murshid. Kwa hiyo tulikuja pia kumshangilia, tulikuja kumpa support.
Yuko Mushid. Utofauti gani ambao umesema umekuja kuangalia vitu tofauti tofauti, utofauti gani ambao umeuona katika mchezo wa leo Express dhidi ya Yanga? Yanga wamepoteza kwa goli 3-1.
Nimeona utofauti mkubwa sana. Kwanza mtani wangu wa kuwa katika performance nzuri, yani mtani ambao ameingiza timu ambao kwenye mashindano, timu ambao haiko sawia kama anatarajia kuna kitu wanakitafuta katika kombe hili la Kagame. Kikubwa katika mchezo wa leo, kipindi cha kwanza mwenyewe umekiona, kipindi ambacho Express walikuwa kwenye nafasi nzuri sana wakaweza kupata goli tatu, lakini Yanga walikuwa hawana ile muunganiko wa timu kuona nini wanatafuta katika mashindano haya. Mechi ya kwanza wamesuluhu, ya pili wamesuluhu, ya tatu leo wamefungwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo bado haina muunganiko. La kwamba labda walikuwa wanafanya majaribio katika wachezaji wao au pili walioweka timu B, lakini zote unapoingia kwenye mashindano makubwa kama hayo usiangalie naenda kujaribu, angalia nini naenda kufanya. Kipindi cha pili kimeenda, mwalimu kafanya mabadiliko katika kikosi chake, vijana kidogo wamekuja wakabadilisha mchezo, wakapambana wakaweza kupata goli, lakini bado unaangalia katika ile timu kwamba kama ndo matarajio ya timu ambayo inaenda kucheza ligi kuu Vodacom Tanzania bara, bado ni timu ambayo haina muunganiko mzuri wa kwenda kupambana na yale mashindano.
Juzi bwana mshabiki wa Yanga nilifanya naye mahojiano, nadhani ile clip uliiona, akasema bwana pisikali za Simba Jumapili hazipo, Jumatano hazipo, yani kwa maana mueleweki, yani pisikali ziko Yanga. Una nini cha kumwambia? Nadhani uliiona.
Mi kuona nimeiona na kumjibu nilimjibu. Kwa hiyo sipendi kulizungumzia sana. Kwa hiyo kama alijiona yeye, inaweza kuwa urembo wenyewe alikuwa anauzungumzia. Yeye mwenyewe mimi nilimuona ni mrembo, yeye mwenyewe vile vile piskali. Kwa hiyo siwezi kubishana, kila mtu anajua kizuri chake kiko upande gani. Kwa hiyo huwezi kuforce, huwezi kulazimisha.
Wewe tu kwa picha ya ujumla, yani unaonaje, yani Simba na Yanga nani wa moto?
Bwana wewe kila siku unaona haya mambo. Kwanza ni check kwanza mimi mwenyewe kwanza. Yaani usichukulie mfano picha kwanza vitu live. Ya tuko live. Yaani ndo Baby Mary mimi kutoka kamati ya roho mbaya. Warembo tuko kama wote. Unasafiri na sisi unatuona. So kamati ya roho mbaya tu Simba nzima, matawi makundi yote. Wewe mwenyewe unaona ukishangilia, yaani ukicheka kwanza inaitikia. Mwambie shabiki wa Yanga atabasamu kama hujakimbia.
Shukrani.
Asante.